Sageri oye! Watu wa Eldama Ravine chamgei. Hebu nione salamu ya fireman, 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 fireman. Na salamu ya rais. Kwanza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikukaribisha hapa Baringo kwa mara ya pili. Unajua sasa mimi nimepata naibu wa rais wa ground. Juzi wiki moja haijaisha ulikuwa hapa Mogotio. Ukatoka hapa Mogotio ukaenda sehemu inaitwa Rabai. Ukatoka Rabai jana ulikuwa Meru. Ndio hii leo umerudi Baringo. Na unajua Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alichaguliwa, akakuwa mjumbe ya Eldoret North, akaenda akakuwa waziri, akakuja akakuwa naibu wa rais, na saa hii yeye ni president ya Jamhuri ya Kenya. Wewe pia umechaguliwa kama senator wa Tharaka Nithi, ukakuja ukakuwa majority leader, ukakuwa deputy speaker, ukakuja ukakuwa waziri ya mambo ya usalama. Saa hii wewe ni naibu wa rais. Sasa mtu mwenye ako na akili si amejua ni nini inafuata? Kuna vitu hufai kuambiwa. Kuna vitu si lazima ufanye nini? Si lazima uambiwe. Na Mheshimiwa naibu wa rais, Mheshimiwa rais wakati alikuwa deputy president kama wewe, kila Ijumaa ako Kabarnet, wakati mwingine ameenda Likoni, siku ingine unamuona Turkana. Wewe umeanza kukanyanga hiyo nyayo ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na unajua sisi ni wafugaji, na ng'ombe ikitembea hii mguu ya nyuma inakanyaga mahali ile ya mbele imekanyanga. So tumeona hii mguu yako mahali inakanyaga iko na mwelekeo, na sisi tutasimama na wewe kidete. Hiyo wakati ikifika tutaona hiyo mambo yako. Wewe umesimama na sisi. Wakati rais alipigwa vita, wewe ulisimama na yeye. Saa hii wewe uko nyuma yake. Wakati watu wanapanga rais wanasema Sirma two term, Chemitei long term, sijui rais two term. Ukisikia wajasema maneno yako hawana makosa. Unajua wewe na rais ni kama buluba na mkate.
Fire.
So
Fire. Fire.
tukitaja president ujue wewe ni kama Blueband tu uko hapo. Na wakati mkate haiko hata hiyo Blueband tunakula bure. So wewe naibu wa rais, wakati time ya president itaisha, sisi tutasimama na wewe na tutakupanga ili nisichukue muda mrefu. Mheshimiwa naibu wa rais, wewe unajua nimeona wewe ni mtu ya kimila na wewe ni mtu unasema kama si mbili ni ngapi? Ang'wan. Na sisi tumekubali saa hiyo makanyanga utakanyanga mbili ya naibu wa rais, alafu kuna ang'wan huko mbele. So kwa sababu wakati ulikuja Mogotio na Kiborek akaomba basi ya Inopsus, hiyo ni moja, si ndio? Sasa kwa sababu hauendange moja moja, confirm hii ya Solian mambo ikuwa ngapi? Mbili. Ikuje ikikuwa ngapi? Mbili. Ya mwisho, Your Excellency, hapa unaona hii watu yote wamekaa hapa. Hii watu wanatoka sehemu inaitwa Mandena, kuna Kiplombe, kuna sehemu mbalimbali ya hapa Isageri. Na kuna hospitali hapa. Unajua hospitali inaanzia level 1, inaenda level 2, inaenda 3, 4 mpaka level 5. Sasa ile dispensary iko hata haina level, haiko level 1, labda iko level 0. So ili uweze kuwaokolea hii watu, Your Excellency, tusukumia hata ianzie level 0 mpaka iende level 3 ili hii watu waweze kupata matibabu. Watu karibu 5,000 na wanategemea hospitali level 0. So niko chini yako, Your Excellency. Mimi nipange tu hiyo hospitali iweze kuinuliwa iende level 5 kama zile zingine. Alafu kuna wakati Deputy President alikuwa naibu wa rais, wakati President alikuwa naibu wa rais, akakuja hapa akatuahidi kuna pump schools ziko hapa kuprocess mambo ya maziwa. Na wakati alikuwa rais akasema atatuma waziri Oparanya atupatie pesa ya kujenga hiyo pump schools ya kuprocess maziwa yote ya Baringo, kuanzia kule Kabarnet, Kituro, huko Torongo mpaka Mochongoi, walete maziwa hapa. Na akaahidi kwamba atatupatia 100 million. Na mheshimiwa waziri Oparanya akakuja akasema nimeagizwa na rais, nikaambiwa peana 100 million ili iweze kukamilisha hiyo process ya pump schools ya kuprocess mambo ya maziwa. Na unajua sisi, wewe kwa sababu mtu ya ground na unapatikana hata kuliko hata mawaziri wengine. Sasa huyo Oparanya alisema nimepewa direction na akapotea na hiyo direction. So Your Excellency, mimi nikubalie nikuje nisimamie, mimi nikubalie nikuje nisimame mlango yako ili tutafute Oparanya na wewe tuambie hii pesa 100,000 imeenda wapi. So mumenikubalia tumtafute Oparanya na Mheshimiwa Naibu wa Rais. Na hiyo wakati ikifika 2027 ni two term. Na wakati ya mkate ikiisha tunalamba Blueband. So Mheshimiwa Rais ni mkate, na mkate ikiisha tunalamba nini? Blueband. Asanteni sana, Mungu awabariki.